Poa, tunafanyaje sasa?
Una mpunga?
Mpunga upo.
Poa, toa kwanza, maneno mengi kama mtoto wa kike.
Kaka, umefikaje hapa wakati mwenyewe sijakuona nilipokuja? Kaka,
Hii ni mara ya mwisho kuja hapa, na nikirudi tena labda nije kwenye msiba wako.
Kaka, msiba tena?
Sitaki kurudia maneno kama tangazo la vifo. Sio, umenielewa?
Hivi we Mungu, wewe ndo wakufanya haya kweli? Na ujiangalie, una mdogo wako nyumbani, mama yako sijui ndio huyo ameshatangulia mbele yake, yaani uko kwenye mambo ambayo hata haeleweki kweli. Ila wewe jiangalie, si uko unafanya nini, si mnatongozana. Huyu kwanza mchumba mwenyewe, sasa mtapeana nini? Hivyo hela hivyo ndio vinawadanganya.
Oa, babu.
Eh? Oa, wewe dogo, tulia.
Inatosha mwanangu.
Sikushauri wewe, wewe ushakuwa mbwa. Kwa hiyo kaa kwa kutulia, si unanielewa? Wewe nakuhurumia, una maisha magumu, jitambue, zingatia ni wewe kueleza, kafanye maamuzi.
Oa babu, vipi? Kwani wewe unamshauri umekuwa baba yake?
We. We. Zasai.
Nzuri. Kwema?
Kwema. Doto, mbona kama haupo sawa?
Nipo sawa tu, usijali. Light. Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea hapo mbele, ndo nikapita hapa nikaona una mihuzuni mingi.
Ah, anyway, tuachie na hivyo. Shule mbona hujaenda? Unaenda lini?
Shule nitaenda tu muda sio mrefu.
Mbona umeanza na kuguna? Shida nini? Light? Vipi, ulikuwa mbali?
Bana, wewe acha tu leo, mimi siko sawa, ngoja niende.
Dada, mbona unanifanyia hivi lakini? Unataka mimi niishije kwa mfano? Na ukizingatia mimi ni mwanafunzi. Sasa unavyoondoka unaniacha peke yangu ndani. Wewe unafikiri mimi nitaishije? Sikia nikwambie wewe. Wewe ni mtu mzima, unajua baya na zuri. Wewe kaa hapo. Ukiona naye kushauri ni mazuri, utanifuata mwenyewe. Ukiona ni mabaya, weka hapo ujue ni njaa.
Niambie kijana.
Brother, unajua mimi nimekuita hapa. Nataka unipe kama ushauri fulani.
Nakusikiliza.
Unajua brother, mimi nimekuita hapa na jambo langu nataka unisaidie.
Jambo gani hilo tena?
Mimi nataka unipe tu ushauri. Unajua mazangu alivyokufa, akaniachia lile shamba, yaani niwe kama mlisi.
Wewe ndio mlisi pale mkuu.
Mimi ndio mlisi mkuu.
Ikawaje tena sasa?
Ila sasa shida inakuja kwa kakaangu. Ndio kama alivyo mkorofi.
Anataka ile shamba alichukue, eti liwe yani liwe mali yake, wakati ile mali ni ya kwangu, ni ya wazazi wangu, mimi niliachiwa.
Kwa hiyo sikia kijana. Kwa hiyo pale wakati mazao yenu anakufa pale, wewe ndio ulipewa urithi.
Yaani mimi nilipewa urithi. Hata katiba imeandikwa, aliandika kwamba urithi mimi ni usia.
Katiba au ni usia?
Basi huo usia uliandika kwamba mimi nifanyeje, chukua ile shamba na pale nyumbani kwa kwake, ila shamba ni la kwa kwangu, ila mwingine anataka avichukue vyote.
Kwa hiyo yani anataka enda awe mkubwa.
Kwa kila kitu pale.
Kwa hiyo sasa kijana amekuja kwangu ili uombe ushauri ili ufanyeje sasa hapo.
Na mimi nilikuwa nimefikiria niingie hata kwa mwenyekiti, ila nikaona sio mbaya nije kwako nipe tu ushauri, hapo niende wapi, kwa mwenyekiti au serikali za mitaa au wapi?
Sasa kijana, unajua nini? Kitu ambacho nakushauri ni vyema ukaanzia kwa mwenyekiti kwanza. Mwenyekiti ndo atajua nini cha kufanya. Alafu ukishatoka kwa mwenyekiti utaendelea kwenye ngazi za juu. Ila anzia kwa mwenyekiti. Of course usia si uko nao?
Usia niko nao wewe.
Sasa hapo anzia kwa mwenyekiti. Mashahidi kama wapo kila kitu, wewe anzia kwa mwenyekiti, kila kitu kitakaa sawa. Ikishindikana hapo utaendelea. Si umenielewa?
Hivi brother, nimekuelewa.
Ushauri wangu nafikiri umeusikia vizuri.
Ndio nimesikia.
Cha kufanya nenda ukafikirie, alafu uchukue maamuzi. Sijui kama umenielewa.
Kama dada ananichukia, mimi nitaishi na nani? Si ni bora niende nikaishi kwa rafiki yake na dada. Vipi kuhusu sasa hao wanaonitegemea? Ila bora niende tu.
Muda ambao nimekaa hapa, ningeenda kwa mwenyekiti kwanza nikaripoti, ingekuwa vizuri. Acha niende sasa hivi tena. Sasa hivi naviacha hapa.
Oa, nina taarifa hapa. Yule Light bwana nimemwona anaondoka.
Nani?
Light.
Subiri kwanza. Light umemwona anaondoka.
Ndio.
Light naye mjua mimi kwenye kijiji hiki.
Light unayemjua wewe.
Alikuwa anaelekea wapi?
Mimi nimekutana naye tu huko anaondoka na mimi niko nje zangu.
Sasa wewe
Ah, mimi ndugu yangu ndio nishakwambia hivyo. Mimi ngoja niondoke.